Na nilianza mazoezi wiki 2 zilizopita, lakini wakati nafanya sparring ya gym, kwa hiyo kwa bahati mbaya nikaweza baada ya narusha jab ikaenda vibaya, wenzangu wakaweza kupiga kwenye gloves na ikanikuta nini, ikanikuta athari ya kidole. Kwa hiyo ni Farid Kasim ambaye ni physiotherapy wetu na pia ni mtaalamu wa mambo ya mifupa na nini, pia anajua hivi vitu. Kwa hiyo nilienda hospitali kufanya vipimo, kwa naendelea na treatment. Kwa hiyo niliambiwa hichi kidole hakitakiwi kuwa disturbed too much. Kwa hiyo ninachokifanya ni hicho sasa hivi.
Nugaz, ushindi wa kwanza kwa kazi, namna ambavyo umeutazama mchezo na kipi ambacho unaweza ukawaambia mashabiki wa Yanga?
Acha kuambia ni furaha, na feel comfortable kuweza kupata alama tatu, na pia wanachama na mashabiki wa Young Africans wanafurahi, hata wadhamini, kuanzia mdhamini mkuu SportPesa, Brand Chapa, GSM, Taifa Gas na pia Maji ya Afya, wao pia watajivuna kuwepo Young Africans. Kwa hiyo uzuri wa kucheza mpira ni kupata alama tatu. Kwa hiyo ukikosa alama tatu, hata mashabiki huwezi kuona uwanjani. Hamasa inajengwa pale ambapo alama tatu zinapatikana. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa alama tatu. Mpira utajiswitch tu wenyewe kwa sababu Cedric Kaze ni mwalimu ambaye unaona kabisa ana kitu, ame add value kwenye timu yetu. Kwa hiyo hata ukitazama leo tulivyokuwa tunacheza, namna ya kujitoa wachezaji wanavyosogea, wanavyokwenda kwenye nafasi, ukiangalia attempt zile on goal, shot on target zile, ukiangalia Faisal peke yake ka attempt mara tatu, umeelewa, mara ya nne pia umeona ile ambayo Kibwana Shomari kapiga bili. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kuna mabadiliko within a short time. Kwa hiyo kikubwa ni kutazama philosophy ya mwalimu na kumsupport mwalimu, mengine atakuja baadaye, kwa sababu mpira sio chungu. Mpira ni unahitaji utaratibu wake, unapita hatua moja kwenda hatua nyingine. Naamini kabisa mwezi mmoja ujao tutacheza mpira mzuri zaidi.
Tutafsiri ushindi kama ni salamu.
Sisi tunashinda tu. Kwa hiyo tutajua mwishoni kama ni salamu au la. Sisi tushinde tu. Na sisi kila mechi ambayo ipo mbele yetu, hamu yetu tushinde. Na ili kushinda ina maana utapeleka sokoni brand merchandise, kama ambavyo sasa hivi tumeshafungua duka letu pale Young Africans la vifaa vya michezo, ambao sasa hivi tumeanzia jezi za watoto, jezi za wakubwa zote. Kwa hiyo tayari zipo pale za home and away, na tunaanza taratibu taratibu third kit, zitakuja vitu tofauti tofauti, bidhaa tofauti. Tunahakikisha kabisa tunasukuma gurudumu la Young Africans kuweza kufikia yale malengo yake. Kwa hiyo ni taratibu, ni kitu cha utaratibu ambacho hakihitaji pupa hasa kwa